Na mtazamaji,
Naam, baada ya taarifa hiyo.
tuelekee magatuzini.
Na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa amesema serikali yake italainisha ukusanyaji mapato kuwezesha kaunti hiyo kuafikia ajenda yake ya maendeleo.
Akiongea katika warsha ya nusu mwaka kuhusu mapato ya kaunti ya Kakamega, Gavana Barasa alisema hatua hiyo itaziba mianya ya uporaji mapato ya kaunti hiyo.
Serikali ya kaunti ya Kakamega iko mbioni kuimarisha mbinu za kukusanya mapato kupitia uboreshaji wa mifumo yake ya kukusanya ushuru.
I want to say we don't have any sacred cows when it comes to land rates. All and sundry must pay the rates.
Wakati huo huo, halmashauri ya kitaifa ya utunzi wa mazingira imeonya wakazi wa Narok dhidi ya uuzaji wa utumizi wa mifuko ya plastiki. Kwingineko, mkewe naibu rais mchungaji Dorcas Rigathi na inspekta jenerali wa polisi wamekubali kushirikiana katika urekebishaji tabia za maafisa wa polisi.
We can speak into their lives. We can be able to counsel them so that you get a person out of hopelessness and give them hope.
When we now also recognize the fact that the boy child requires help, because out there is overindulgence in alcohol, drug substance abuse. So, asante sana, Your Excellency.
Wakati huo huo, wanafunzi kutoka familia zisizojimudu waliofanya mtihani wa darasa la 8 mwaka uliopita katika kaunti za Laikipia, Kiambu na Meru wamepata ufadhili wa masomo kutoka mpango wa Wings to Fly na wakfu wa benki ya Equity.
Of the over 200 applicants ni hao wanane tu wamefaulu. So tunashukuru Equity na serikali ya Kenya for this chance ya kubadilisha maisha ya hawa watoto.
Tulikuwa na applications zaidi ya 200 ambazo ziliweza kuletwa na tukaweza kuzikagua zote tukitafuta wale ni werevu na ambao wametoka needy background. Na kwa hiyo 204 tuliweza kuita 60 kwa hao kwa interviews na tukamaliza interviews vizuri. Pia kwa yale walituelezea tukaweza kupata 33 out of them, out of the 60 were very vulnerable, na tuliweza kutoka hapo tukaenda kuwatembelea manyumbani mwao.
I'm not going to let them down. Nitajitahidi ndio hata mimi siku moja niweze kusaidia mtoto ambaye atakuwa na mahitaji kama yangu.
Katika eneo la Kirinyaga ya Kati, wanafunzi walionufaika na mpango wa elimu bila malipo wameonywa kwamba wanaweza kupoteza ufadhili wao wa masomo iwapo watapatikana na kesi za utovu wa nidhamu.
Things are very tough. Na ujue ukiwa na mimba tunakutoa kwa program. Mama yako na baba yako atashughulikia hiyo maneno. Na wale ambao watakuwa na indiscipline, ukienda shule we mwenyewe ukiona vijana wengine wanataka kukudanganya ufanye ukora, ukirudi hapa ambia manager, shule yangu kuna shida hii na hii na hii, manager niambie tushughulikie hiyo maneno. Usikubaliane kuungana na watoto wengine mfanye shida kwa shule.